Katika mechi hii ya hapo kesho?
Mechi itakuwa ngumu ya ushindani, jambo la kwanza hilo, kwa sababu pamoja na Simba kwamba wanapata mwalimu mgeni, lakini uhalisia wa mechi Yanga na Simba inapokutana, basi kunakuwa na ushindani ambao ni tofauti sana vile ukitegemea sana kama kuna ujuzi au ufundi wa upande mmoja kuzidi wengine. Kitila kila timu ina wachezaji wazuri. Ukiangalia Yanga wamesajili wachezaji wengi sasa hivi ambao kidogo wanaweza kuonesha uwezo uwanjani, na timu kwa sababu mwalimu Nabi amekuwa nayo kwa wakati fulani imeweza kutengenezeka kwa njia moja ama nyingine, lakini bado sana ile kuweza kuhakikisha katika eneo la mwisho linakuwa lina shida. Lakini ukiangalia upande wa Simba ni kwamba pamoja na walimu kuondoka na mwalimu mwingine kuingia, ni kwamba miaka miwili iliyopita wamecheza mechi mfululizo, wanafatiki ile ya mechi nyingi. Kwa hiyo wachezaji wetu pengine hawakuweza kuandaliwa kwa mfululizo wa mechi namna hii, lakini bado katika ushindani wa mechi na Simba utaweza kuona kabisa eneo la katikati litakuwa linatupa burudani sana, kwa sababu timu zote zinaonekana zina mafundi wazuri.
Nyota wepi ambao unadhani mchezo huu kuna uwezekano mkubwa wa wao kuiamua?
Kikubwa ni kwamba kuangalia katika dakika za mwanzo, katika dakika 15 za mwanzo, timu yote itakayoanza kupata matokeo si vile kama zamani ninapofikiria kwamba wengine wanaweza kiufundi wakarudisha, kwa sababu kama Yanga akiweza kupata matokeo mwanzo, kwa Simba itakuwa mlima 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 kuweza kuhakikisha wanarudisha mapema. Kwa hiyo Simba wakiweza kuwabana Yanga katika dakika hizo 15 mpaka 20, wanaweza kiufundi, kwa sababu timu inaimarika na timu nyingine ndio inaimarishwa sasa, na mwalimu anataka kuimplicate, kuweka mfumo, tuseme falsafa yake mwalimu mgeni aliyofika kwa mtazamo wake. Utaona wachezaji wengi ameweza kuwatumia wale ambao pengine walikuwa hawatumiki wakati wa mwalimu aliyepita, na hili linapelekea kwamba wanaita chemistry, kwamba kuna uchache fulani wa kuweza kueleweka kufanya nini, lakini wachezaji nao wategemea wanaweza kuamua washambuliaji pande zote mbili. Huku kuna Meddie Kagere, kuna Fiston Mayele. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatazamiwa hawa kuleta tabu katika pande zote mbili.
Djigui Diarra, pasi ni ndefu, Farid Musa amefanikiwa kucheza, ni yeye na Mayele, amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri, Fiston! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio, Fiston Mayele, no Makambo, no problem. Fiston Mayele ezalibye. Wananchi wanamwagika namna hii, wananchi wanatamba, wametangulia. Credits kwa Farid Musa.
Kocha Juma Mwambusi anasema timu itakayotangulia kufunga kuna uwezekano mkubwa ikaamua. Kama umemsikiliza katika mechi kama hii.
Sio lazima.
Eh?
Sio lazima. Unaona mpira una dakika 90 bwana.
Ndio.
Sio kwamba huyu akifunga mpira unaisha. Kuna comeback nyingi tu ambazo zimetokea. Majuzi tu pale Simba aliongoza 2. Yanga wakachomoa zote.
Zote zilirudi.
Yanga aliongoza bao la nani huyu? Sapong la penalty, Simba wakachomoa mwishoni. It's a football match. Reaction tu ya wachezaji wako baada ya kufungwa wanafanya nini na mmedhamiria ipi? Kuna sare nyingi sana za mabao vile vile katika mechi hizi tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi.
Katika mechi ya kesho kwa makocha wawili, Pablo Franco pamoja na Profesa Nabi, mwenye option nyingi sana kesho na zikiwa zenye quality ni nani? Job, nianze nawe.
I think bado benchi ya Simba inaweza kaa kidogo iko strong. Ila kwenye first 11 I think Yanga kidogo kuna baadhi ya maeneo wanakuwa na quality kuzidi Simba. So I think vikosi vyao vyote kwa sasa hivi ni kama vimebalance. Ni nani ataamka vizuri, nani wachezaji wa upande upi wataenda kuweka, yani watakuwa perfect kwenye mchezo wa kesho. Hicho ndio kitu ambacho kitaenda kudecide zaidi. Kwa sababu benchi la Yanga lenyewe nao sasa hivi ukiliangalia si haba. Kama anaanza Mayele then una Makambo yuko nje. Kama ataanza Kibwana una Bryson yuko nje. Labda kwenye eneo la kati tu ndio unaweza kuzungumza la beki wa kati. Lakini ukija kwenye midfield una Zawadi Mauya pamoja na Mukoko Tonombe wanaweza kawa wako nje. Una Farid Musa naye anaweza kawa yuko nje kama Saido ataanza, lakini kama ataanza Faridi maana yake una Saido yuko nje. So I think vikosi vyao vimebalance kwa pande zote.
Vikosi vyote vime balance. Simba ukiangalia katika mechi, Simba ndio wana deni. Katika mechi iliyopita ndio walipoteza. Wana jukumu kubwa sana la kuweza pengine kurejesha kitu fulani kwa mashabiki wao kwamba pengine tuliteleza, na kuna usemi ule wanasema kwamba hatuwezi kufungwa mara mbili. As a coach, unapokuwa na situation kama hiyo, unasikia mashabiki wanaongea hivyo na hata wachezaji pia, unakuwa na wachezaji mazoezini, lakini kuna lugha fulani ambazo hapana, hatutakubali kufungwa mara mbili. Unapokuwa na hali kama hiyo, kama coach, nini cha kufanya?
Nafikiri uliposema tu mashabiki sawa, lakini hakuna kocha ambaye anaweza akaambia wachezaji wake hatuwezi kufungwa mara mbili.
Kuna pressure unaipata pengine kwa mashabiki
Yaani hakuna msamiati huo kwenye football, hatuwezi. Bali tu ataambia lazima tuwe competitive uwanjani, tuwe washindani. Ni lazima tutengeneze nafasi tushinde mechi ya mpira wa miguu. Lakini ukisema hatuwezi, maana yake au ukishafungwa kocha utaambia hatuwezi kufungwa sisi. Afu umeshafungwa. Kwa sababu mwisho wa siku kocha uingii uwanjani, unaitengeneza timu yako kupata matokeo chanya. Hii ni kwa makocha wote duniani, wanaitengeneza timu yao, wanaiandaa kwa mechi husika kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Hakuna kocha ambaye anaiandaa timu yake ende uwanjani kufungwa. Kwa anaiandaa ili kupata matokeo chanya. Then hayo matokeo hayapati akiwa nje ya uwanja ama mazoezini, pale uwanjani wachezaji wakitekeleza yale anayoyahitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku itabidi watu wapambane ndani ya dakika 90 afu ndo upate hayo matokeo. Lakini useme labda hata kwenye press au wapi, hatuwezi kufungwa mara mbili. Ukishafungwa hapo hapo watu wanakurudia, wanasema ulisema hatuwezi kufungwa mara mbili, imekuwaje umefungwa? Kwa hiyo yani hiyo ni ngumu sana kwa mwalimu yote kuongea. Afu mashabiki wataongea. Yani huo ni uwanja wa mashabiki kwamba si hatukubali, hatuwezi kufungwa mara mbili. Lakini ukweli ni kwamba kocha anajua katika mechi ya mpira wa miguu kuna namna unaweza ukacheza uwanjani ukapata matokeo chanya na unaweza ukafungwa vile vile. That's a game, ndio football ilivyo. Ndio maana kuna watu wanapata point 3, wengine hawapati, au wanaweza wakagawana alama moja kwa moja.
Hivi Nabi amewahi kupoteza dabi?
Hapana, katika dabi
Yeah.
Yeah, si ya nani?
Yeah, si finali.
Yeah, mchezo FA.
FA.
Yeah.
alikuwepo Kigoma.
Sasa
Kwenye ligi ndo hajapoteza.
Si alikuwa dhidi ya Gomez finali Kigoma.